Ukanichoma na kunisimanga. Lakini huyu mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia na mchukua silaha zake. Alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akaangukia upanga wake akafa pamoja naye. Hivyo Sauli akafa na wanaye watatu na kumchukua silaha zake na watu wake wote pamoja siku hiyo hiyo hiyo. Kisha watu wa Israeli waliokuwa upande wa pili wa bonde lile na ng'ambo ya Yordani walipoona ya kuwa watu wa Israeli wamemkimbia na ya kuwa Sauli na wanawe wamekufa, wakaiacha miji yao wakakimbia, na Wafilisti wakaenda wakakaa humo.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa na heshima na utukufu kwa ajili ya neno takatifu lako limesoma. Pumzi yako ikae ndani yetu kwa jina la Yesu, mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa dakika chache nataka kuongea kitu kuhusu weka msingi mzuri katika familia yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Weka msingi mzuri katika nini?
Familia.
Familia yako. Salamia mtu mwambie familia ni nani?
Familia ni nani?
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen. Amen.
Msingi mzuri katika familia yako, yaani kumaanisha kwamba fundisha watoto wako maadili ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha watoto wako waishi katika maadili ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Watoto wako waweze kuishi wakiwa wanaheshimu wengine. Watoto wako waishi wakiwa wanajua kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa tunaona Sauli ambaye alianza vizuri.
Amen.
Sauli katika Biblia, Sauli alianza vizuri. Unakumbuka ya kwamba Sauli hakuwa akuwe mfalme, lakini kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu akaamua ya kwamba Sauli awe mfalme. Na anapata hii neema wakati punda baba yake alikuwa amepotea. Alipokuwa ameenda kutafuta punda wa baba yake, akafika kule alipotafuta punda akakosa. Biblia inasema ya kwamba na alipofika kule akatafuta punda akakosa. Biblia inasema ya kwamba na mfanyakazi mmoja au mkakasi akamwambia kwamba hapa mahali kuna mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza enda tukamuona na akatuambia mahali punda wa baba yetu alipo.
Amen.
Haleluya. Na walipoenda katika yule nabii, yule nabii kumbe alikuwa ameandaliwa ili aweze kufanya nini? Alikuwa ameandaliwa ili aweze kufanya nini? Alikuwa ameandaliwa ili aweze kumtia mafuta ili aweze kuwa mfalme. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na Sauli akatiwa mafuta na yale mafuta yakafanya kazi, yakamfikisha mahali akawa mfalme. Salamia mtu mwambie, unaweza tiwa mafuta
Unaweza tiwa mafuta
na umetoka katika jamii yenye hakuna ufalme ndani, lakini ufalme ukashuka juu yako kwa sababu ya mafuta.
na umetoka katika jamii. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Samueli alikuja akabadilisha katika maisha ya Sauli, akamfanya Sauli kuwa mfalme katika nchi ya Israeli.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko hapo na mtu unaweza msalamia, mwambie kwamba napokea ufalme katika jina la Yesu.
Pokea ufalme.
Unapofanya namna hiyo, ni mtoto wako unapeana katika jina la Yesu.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Tuko pamoja kanisa.
Amen. Ndio.
Unapofanya hicho kitu kwa imani, wewe rudi huko. Rudi huko. Bwana Yesu ainuliwe. Tuko pamoja, tunaelewana, iko sawa?
Ndio. Yes.
Na msicheke hapa, tutakosana.
Ndio.
Haleluya, msomeshe watoto wetu tabia mzuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaelewana hapo?
Ndio.
Kwa hivyo Sauli, sema Sauli.
Sauli.
Sauli anapata neema ya kuwa mfalme, lakini kwa sababu alitumia ule ufalme vibaya, sema vibaya.
Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Vibaya.
Hakuendana na maagizo ya Mwenyezi Mungu, hakukaa vile Mungu alitaka akuwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuendana na maagizo ya Baba wa mbinguni, ikaleta shida katika maisha yake.
Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen. Amen.
Baadaye vita vikainuka. Vita vilipoinuka, Sauli akapigwa, wanajeshi wake wakapigwa mpaka akaona ameshindwa vita.
Sauli mwenyewe akaamua kujiua. Salimia mtu mwambie, chunga hii mambo.
Chunga nyuma.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Number one, the character when you worship God. Salamia mtu na ushika mkono wake mwambie, wakati uko kanisani,
Wakati uko kanisani, how do you behave?
how do you behave? Bwana Yesu apewe sifa. Matter. Huyu mtu wa Mungu alipoona ya kwamba amekuwa mfalme, alianza kufanya vitu ambavyo havifai machoni pa Mungu.
Amen.
Mungu anapomwambia nenda ufanye hii, yeye anaenda anafanya hii. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu akakasirika na yeye. Haleluya. Mungu akafanya nini?
Amen.
Akakasirika na yeye na akatoa ufalme katika maisha yake.
Akakasirika na yeye.
You know when God removes something to you, you will not utajua.
Amen.
Wewe utakaa ukijua uko sawa, kumbe tayari kile kitu cha baraka kilishaondoka katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati Mungu alimtuma Sauli aende katika hiyo nchi awapige wale watu na amalizane nao wote, alipofika huko aliingiwa roho ya tamaa, akachukua vitu vyenye vilikuwa vizuri, akachukua kondoo wanono, akachukua na wale wanajeshi walikuwanga na nguvu, akakuja kujifichia ili wakuje wamsaidie vita. Na Mungu akamwambia Samueli. Samueli alipoenda pale akakuta kile kitendo na akamwambia Sauli ya kwamba Mungu amekuacha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Salamia mtu mwambie, tembea na Mungu vizuri katika miaka yako yote, Mungu asije akakuacha.
Tembea na Mungu vizuri katika miaka yako yote. Mungu asije akakukosa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sauli angemsikia Samueli, angekaa vizuri, angemaliza vizuri, angepata neema pia.
Ndio. Ndio.
Yeye baada ya yeye kuwa mfalme, hata watoto wake pia ama mtoto wake angekuja akuwe mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Tunaona Daudi alipomcha Mungu akatembea na Mungu, unaona kile kilifanyika. Baada ya Daudi mtoto wake pia akakuja akakuwa nini? Akawa mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Sijasema ya kwamba katika maisha ya kwamba unaishi holy, no. Kuna sometimes somebody can mess. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika mess yako fanya haraka ya kurudi katika miguuni pa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Harakisha miguu yako kurudi katika miguu ya Mungu. When you mess, don't remain in the mess. Come out of the mess. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Unatoka katika mess ambayo umeifanya, alafu unakuja miguuni pa Bwana, unamwambia Baba, nimekuja uweze kunisamehe. Jana nilifanya kitu ambacho hakikupendezi. Kwa hivyo Mungu, kama mwanao ninanyenyekea na kuja unisamehe, nipe mwanzo mpya niweze kusonga mbele. Na pia Mungu wa mbinguni atakusikia, anakupatia mwanzo mpya na unasonga mbele. Tunapoangalia character za Daudi, character za Daudi hazikuwa nzuri, lakini sababu Daudi alikuwa na neema moja tu, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu ambaye anajua kutubu, alikuwa mtu ambaye anajua kuvunjika mbele za Mungu, alikuwa mtu ambaye anajua kunyenyekea.
Amen.
Pia mtu haifai mwambie kunyenyekea ni kitu cha muhimu sana.
Kunyenyekea ni kitu muhimu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hapa Mungu anaenda kuwainua, anaenda kuwapatia mali, anaenda kuwapatia baraka, lakini kaa na wenzako vizuri katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya. Tunaelewana hapo? Kaa katika unyenyekevu, kaa katika upole, kaa katika utulivu, na utaona mkono wa Bwana katika maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Na utakapofanya namna hiyo, utaona baraka za Mwenyezi Mungu zikidumu katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Mafanikio yako, lakini haya mafanikio yanapokuja katika maisha yako utayatumia namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Mafanikio yako, haleluya.
Amen.
Mafanikio yanapokuja katika maisha yako, je, utakuwa mtu wa kusaidia society? Bwana Yesu ainuliwe.
Ndio.
Haleluya. Kuna watu wata benefit from you. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Haleluya. Kuna watu ambao watasema hakika mtu fulani alikuwa mtu wa baraka katika maisha yangu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Pea mtu aivae mwambie nataka kuwa baraka kwa maisha yako.
Nataka kuwa baraka.
Na nataka kufanya kitu chenye utanikumbuka milele.
Ndio.
Tingisha mtu mwambie nitafanya kitu ambacho utanikumbuka. Na si kitu mbaya, kitu mzuri.
Kitu kizuri.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kuombea katika jina la Baba ya kwamba Mungu akuinue ili uweze kupata mafanikio, ili uweze kusaidia watu katika kazi ama kwa jambo lolote ama kwa mradi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Alienda shule akasoma, akasomea udokita, si ni kweli? Ndio alisoma kwa sababu ya maisha yake na mambo ya maisha yake, lakini unaona it came to be benefit for us. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati ambao tunaumia, wakati ambao tunagonjeka, tunapokimbia mahali pale tunapata msaada, tunapopona tunasema utukufu mrudie Mungu, na tunasema pia Mungu muhifadhi huyo daktari aishi zaidi. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo lazima ufanye kitu ambacho kitaleta baraka katika society. Sema amen. Kwa hivyo Sauli alikuja akageuka Mungu, akamwacha Mungu, akaanza kuenda kinyume. Bwana Yesu apewe sifa. Akakosa kufuata masharti, akakosa kumheshimu pia na Samueli ambaye alimtia mafuta, akaona ya kwamba sasa ameruka, yeye ni mkuu, mambo yake yakaharibika. Na kuombea kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, mambo yako yasiharibike. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tembea na Mungu siku zote za miaka yako.
Amen.
Utakapofanikiwa usije ukajiinua. Utakapofanikiwa usije ukaona wenzako ni kana kwamba ni takataka. Pia mtu afanye mwambie kila mtu aliye mahali hapa amefanikiwa na amebarikiwa. Hiyo style unasalimia nao, ukinihurumia sana nihurumia nikusaidie na Bwana Yesu ainuliwe. Unanihurumia mimi nikusaidie na Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Salamia mtu na ujasiri, sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Najaribu kusema nini? Anytime God will bless you. Maana Mungu atakubariki. Angalia mtu mwambie, unaona chenye unapitia saa hii? Ni strength. Mungu anataka kuona kama utakaa ama utaenda mbio.
Stress.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Mungu sometimes ana watch, anakupima, anakuangalia. Anaona huyu mtu nilikuwa nampeleka vizuri, wacha nipige break kidogo nione kama ataniacha ama atatembea na mimi. Bwana Yesu ainuliwe. Anapoona unaendelea kutembea na yeye, anapoona unaendelea kuwa pamoja na yeye, naye pia ana multiply. Zile baraka zina multiply, zile baraka zina multiply. My friend, zitakapokuja mkono wako utashituka katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda kuwa mtu wa baraka kwa watu. Amen. Utakuwa baraka kwangu na kwa huyo na kwa huyo na kwa ule mwingine na kwa hata mtu mwenye hakujui saa hii, unaenda kuwa baraka kwake katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo usiwahi ishi na kiburi katika maisha haya. Amen. Ishi na upendo na wetu. Haleluya. Ishi na upendo na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ishi na amani na watu. Bwana Yesu ainuliwe. Makosa yako, shika mkono wa mtu mwambie makosa yako.
Makosa yako ukinikosea, wacha tuongee katika jina la Songe tuone tuko.
Ukinikosea, wacha tuongee katika jina la Yesu. Tusonge mbele, tuone utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Inua mkono na unasema haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo unaponyenyekea na kutii, Bwana wa majeshi anaongeza baraka katika maisha yako.
Amen.
Amen. Mungu anafanya vitu ambavyo vilikuwa visikuje kwa maisha yako vinakuja. Aha, ata divert the blessings zikuje katika mikono yako by force, by power. Watu wengine tumezaliwa katika generation ama familia ambayo haina formula kama yangu. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini sasa naona imeanza kushika formula kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. I don't know about yako, lakini mimi naongea kuhusu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Familia ambayo watu hawataki kuelewana, watu hawataki kukaa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kwa sababu maombi ninayoomba yanafanya watu wanaanza kukaa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Inafanya watu wanakuja pamoja, wanakuwa marafiki, kila mtu na ndugu yake, anaanza kujua huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, tutembee pamoja ili tuweze kufika na tufaulu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha mwisho napomalizia the same same book 30, tunarudi sasa nyuma tu kidogo 30 hapo 30 tu 30, nisomee tu mistari mitatu 30 verse 1 to 1 2 3 alafu tumalize.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 30 kuanzia 3.
Ndio.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi
Tafadhali tucooperate, watoto mwache kelele.
siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo.
Ndio.
Hawakuua wowote, ila
Amen. Na neno la Bwana Libarikiwe.
hawakuchukua.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Naenda hivyo kwa sababu ya time. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Daudi alikuwa ameenda vita mahali pengine, lakini siku zenye alikaa huko siku 3, kumbe kuna adui walikuja kinyume nyume, baadaye wakavamia kambi yao na wakachoma kambi mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakachukua baraka zao, wake wakiwemo mbuzi na kondoo, na wakaenda nazo. Haleluya. Walipochukua zile vitu wakaenda nazo, Daudi aliporudi na wanajeshi wake, walipofika pale nyumbani walipata hakuna kitu pale, kumechomeka, kila kitu hakuna. Wale wanajeshi walikuwa nao wakageuka Daudi, wakataka wampige Daudi mawe. Bwana Yesu ainuliwe. Daudi hakubishana nao. Biblia inasema kwamba akaitanisha na divera yake ya maombi, kisha akageusia ukuta, akaanza kuomba, akamuuliza Mungu muumba wake ya kwamba je, nikifuata hawa maadui nitawapata ama sitawapata? Biblia inasema ya kwamba Mungu akamjibu akamwambia kwamba fuata na utapata. Bwana Yesu ainuliwe. Daudi akachukua wanajeshi wakaanza kuwafuata. Walipowafuata, Biblia inasema kwamba wakampata mtu mmoja.